Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea Songo Mnara, huku ni Kilwa, ambapo tumekuja katika kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii na ni katika hifadhi ya urithi wa tamaduni wa dunia. Na hapa niko na ndugu zangu. Moja kati ya vitu ambavyo vimetuvutia ni hiki kitanda ambacho tumekikalia. Kinajulikana kwa majina mbalimbali. Binafsi nakifahamu kama ni kitanda cha kamba. Ila hapa tumekutana na wadau ambao kumeibuka gumzo kidogo. Wengine wanasema ni kitanda cha telemka tukaze, wengine wamekiita kitanda cha kamba, wengine tendego, lakini tutazungumza nao pengine watupe historia juu ya kitanda hiki. Bana, mambo vipi?
Shwari vipi?
Mzima kabisa.
Shwari.
Unaitwa nani na unajishughulisha na vitu gani huko?
Mimi ni mvuvi naitwa Oga Muhammad Hamisi.
Na brother, kwa upande wako hapo
Mimi naitwa Haruna Masudi.
unajishughulisha nini?
Najishirika na shughuli za uvuvi hapa katika bandari ya Sangalungu Pwani.
Sawa, mimi nimekitambua hiki kitanda kama kitanda cha kamba na wengi wanatamani kujua zaidi. Kina majina mbalimbali. Tunatamani kujua na dunia inatamani kujua juu ya uhalisia wa hiki kitanda. Pengine Watanzania na dunia inatamani kuelewa zaidi. Mzee, tuanzie kwako hapo, hebu tuambie wewe unakitambua kwa jina gani na kina matumizi gani?
Hichi ni kitanda kama ni vitanda vingine vilivyokuwepo. Ila kutokana na hichi kitanda kina matumizi mengi. Unaweza kukitumia kwa kulala na unaweza kukitumia kutokana na sisi kama ni Waislamu kwa kama ni jeneza. Ila ndo wasanifu tu ndo wanaita telemka ni kukaze, lakini hichi kitanda kama ni kitanda cha kawaida.
Kwa nini wasanifu wamekiita telemka tukukaze ama telemka tukaze?
Maana kuita hivyo, hichi kitanda kinafumiwa ni kamba za miaa. Sawa? Kwa maana hiyo kamba zinapotumika zinakuwa zinajivuta. Kwa hiyo inapojivuta inabidi lazima ukikaze. Ndio pale wasanifu walivyochukua kusema telemka nikukaze.
Kwa upande wako mzee wangu, ulikuwa ukielewa kwa jina gani?
Okay. Kwa jina linalofahamika ni kitanda tu, bado kitanda cha kinaitwa, wengine wanasema kitanda cha Msole Mtume, wengine wanasema kitanda cha kamba, kitanda cha asili wazee wetu waliopita, manake ndio walibuni mfumo. Kama ni vitanda kabla teknolojia ya sasa hivi, vitanda vya mbao vinavyotumika sasa hivi viko havipo. Ni kitanda ni cha asili ni hiki. Kwa hiyo ndo kama hivyo, hata hivyo cha mbao unacho nyumbani kwako, lakini hiki lazima uwe nacho. Sababu hata anapotokea mtu kufa, baki hiki kinatumika kama kuoshea ni marehemu. Kwa hiyo ni muhimu kuwepo katika nyumba.
Na kwa upande wa huku wa Songo Mnara, mnavitengeneza ama mnavitoa sehemu na kuvileta huku?
Vinatengenezwa hapa mafundi wapo.
Na vinatumia matilio gani?
Matilio ni miti tu. Magome tu ya miti inachonga kama hivi unavyoona, na hizi kamba za nani mia vile vile inapatikana mapolini, wanasuka ni kamba kama nani, kama mambo ya asili.
Na kina uwezo wa kudumu kwa muda gani baada ya kukitengeneza na kuanza kukitumia?
Kinachukua hata miaka 10, 15 mpaka 20 mpaka 30, utunzaji wako tu mwenyewe.
Kuna utofauti gani wa anayelalia kitanda hiki na yule anayelalia kitanda cha kisasa, kwa maana chenye godoro na kila kitu?
Hichi kina unafuu sana kulalia. Kutokana na hichi kama utakuwa umekilalia, unajua magodoro sasa hivi mengi yanakuwa yanaumiza. Lakini hichi wewe upate maumivu aina yote. Pamoja unaona kama tulivyokalia hivi na yake hili ndo godoro lake, umkeka au na kamba zilizotengenezwa, lakini kipo makini sana.
Na gharama zake zikoje kwa anayekihitaji?
Ni gharama zake labda kama ni hiki unakihitaji, fundi akutengenezea kwa shilingi 15,000 mpaka 20 anakutengenezea.
Kwa kutoka 15,000 kwenda 20,000 una uwezo wa kulalia kwa miaka takriban 10.
Miaka 10 na kuendelea na zaidi.
Watu wangapi wanaweza kulalia?
Kina ukubwa tofauti tofauti. Sababu kama hiki hapa unasema ni futi 1.5, ukitaka futi 5 na kutengenezea, ukitaka futi 4 na kutengenezea. Kwa hiyo order unaitaka mwenyewe utampa fundi na atakutengenezea vile vile kama unavyotaka.
Na uimara wake katika kuhimili uzito ikoje?
Yani kuhimili uzito inategemea na ukubwa wa kitanda. Umeona? Kwa maana kama kitakuwa kikubwa zaidi uzito wake unakuwa mdogo. Kwa sababu kama hichi kidogo kinahimili uzito hata kilo 70, kilo 80, unaweza mkalala na mkafanya shughuli zenu na mkapata watoto humo wasiyepungua kadhaa wa kadhaa kutokana na kitanda hicho hicho.
Ebane, hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea huku Songo Mnara Kilwa, ambapo tumezungumza na ndugu zetu kuhusu kitanda cha kamba, wengine wakikiita kama kitanda cha telemka tukaze tendego, na kitanda ambacho kimekuwa na maajabu kadha wa kadha. Kwa muda huo huo unaweza kulalia, kwa muda huo huo unaweza kuoshea maiti, na kwa muda huo huo kinaweza kutumika kama jeneza. Mimi naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Baraka TZA. Ni leo kanasi kwa taarifa zaidi kutokea Songo Mnara.